Hapa Jacaranda tumesifu ODM, hatuna kitu hapo. Nataka kuambia Ali Hassan Joho, toka nje, Your Excellency, tengeneza chama, tengeneza chama na tutakuunga mkono 100%.
Tengeneza chama yako. ODM itafute mahali ya kuingia. Wakora hao.
Mambo ya kuwa watu wanaenda wana bargain on your behalf, mambo ya kuwa watu wana bargain on your behalf, hatutakubali, hatutakubali.
Ken kuja.
Tunataka utengeneze chama uwe unaweza kubargain on your own behalf.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Oparanya, ulipokuwa nje ya serikali uliambia wananchi wasilipe Hustler Fund. Sasa hii umeingia kwenye serikali, wewe ndo unakusanya Hustler Fund, unatuambia tulipe. Hatulipi, hatulipi. Wycliffe Ambetsa Oparanya, maskini akipata matako liambwata, ndio Wycliffe Ambetsa Oparanya umepata matako inalia mbwata.
Hiyo ni Kiswahili gani ngumu? Masa, Ken unasikia kitu hapo? Ati matake leo mbwata.
Wycliffe Ambetsa Oparanya, nyinyi ndo watu ambao munaangusha chama cha ODM.
Tena matake leo mbwata. Rudio leo mbwata tena.
Watu wanatarajia nyinyi ndo mutetee, mupiganie Wakenya ambao wanaumia, na nyinyi ndo sasa mnakula peremende. Sisi tunameza mate. Nikiingilia mambo ya ODM na UDA,
Maliza. Ngani huyo kama tena.
ODM iko imara, ODM iko salama, lakini ODM
Ngani? Ananga maneno mingi huyu. Ananga maneno mingi.
Dongo owuoyo toka.
itaisha ile siku Ali Hassan Joho atajiondoa rasmi katika chama cha ODM.
Awuoyo alafu owuoyo alafu. Unaongea nyuma yangu, nyuma yangu.
Hii namba 3.
Eh,
ODM, Joho ndiye anatumia pesa yake kuimarisha chama, na wakati Ali Hassan Joho anatumia pesa yake kuimarisha chama, Ali Hassan Joho ni mzuri.
oko mie namba. Bwana oko miga namba. Unaongea nyuma yangu. Unaongea nyuma yangu. Alafu mimi ndio namba 4.
Mimi namba 5.
Wakati Ali Hassan Joho anataka kuwa party leader wa ODM, anaambiwa tie ni Mwarabu.
7 hours aongei.
ODM imejaa wakora.
Kuja wapo ongea hapa leo. Kuja.
ODM imejaa wakora.
Unasumbuanga watu, kuja basi ongee.
Naongea alafu
Tumeona juzi wamealika Kasmuel, wamealika Kasmuel.
Kila siku unasumbua watu sana. Wewe unatoa maneno uji.
Tunaambia Kasmuel,
wachaneni na hiyo mambo.
Huyo ndio mama uji.
Sasa mnamfanya nini?
Kasmuel unadanganywa, hauna pesa Kasmuel.
Wachana yeye.
Kuja usimame hapa lakini wacha kutoa maneno mingi.
You are not a goon.
Kuja usimame hapa leo.
Hauna pesa, wewe si goon. ODM inahitaji goons na pesa.
Nani huyo? Kasmuel.
Kasmuel amedanganywa, ameingia ODM. Badala aingie UDA atengeneze pesa atajirike, anaingia ODM. 3,000 utapewa, 4,000 utapewa, lakini UDA ungepigwa milioni 20.
Alise watu wa Jacaranda. Mwambie Alise mtu wa Jacaranda.
Hapa Jacaranda tumesifu ODM, hatuna kitu hapo. Miaka nenda miaka rudi, wengine wamepigwa risasi sababu ya ODM,
Miti iko wapi?
wengine wamehama hapa Jacaranda, wamepelekwa wamerudishwa bara sababu ya ODM. Wewe unakuja unaingia ODM Kasmuel.
Na hizo nini suti zake.
Nataka kuambia Ali Hassan Joho, toka nje, Your Excellency, tengeneza chama, tengeneza chama na tutakuunga mkono 100%.
Tengeneza chama yako. ODM itafute mahali ya kuingia. Wakora hao.
Mambo ya kuwa watu wanaenda wana bargain on your behalf, mambo ya kuwa watu wana bargain on your behalf, hatutakubali, hatutakubali.
Ken kuja.
Tunataka utengeneze chama uwe unaweza kubargain on your own behalf, kwa sababu angalia kina Wetangula, kina Wetangula walienda wakabargain on their own behalf na chama zao. Kina Kingi, Amason Kingi ameenda akabargain on his own behalf kwa sababu ya chama chake. Na wewe pia tengeneza chama chako uende ubargain on your own behalf. Si eti kuna mtu hapo katikati anabargain ndio upewe kazi ya madini. Haitawezekana. Haitawezekana. Asante.
Ken usiende.